HARMORAPA amekuwa akifahamika sana kwa kiki. Kiufupi unaweza kumuita gwiji wa kiki, au sio? Amekuwa ni mtu ambaye anafanya matukio mengi sana. Sasa angalia hiyo picha ambayo inatazama hapo. Hiyo ni picha ya HARMONIZE ambayo ilipigwa siku ya wananchi kwenye tukio kubwa kabisa la Yanga ambalo lilifanywa pale uwanja wa Taifa. Na yeye alichokifanya HARMORAPA, ameichukua hiyo picha alafu akatoa kichwa cha HARMONIZE na akapachika kichwa chake, ama anaweza kusema amewekea kichwa chake kwa mbele yani, au vipi, kama unavyoitazama hapo. Sasa ameweka hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akaandika asanteni sana Utopolo FC, ilikuwa poa sana Koli Jethi. Sasa na nukuu haya ambayo ameandika na the way ambavyo yanatakiwa yatamkwe, kwa sababu amejaribu kuweka kithembe hapa, yani anaongea kama na kithembe. By the way, unafahamu kwamba HARMORAPA ana tatizo hilo la kithembe, kuongea kama na kithembe hivi. Kwa hivyo hata kwenye kuandika hapa ndivyo ambavyo ameandika hayo maneno. Na baada ya kuandika hivi sasa, kilichofuata amejikuta akioga povu zito sana. Mashabiki wa HARMONIZE hawajapenda na mashabiki wa Yanga of course wamechukizwa sana. Asilimia kubwa kama sio asilimia 100 ya comments zote ambazo zimewekwa hapa ni povu zito na matusi mengine of course siwezi nikasema nayasoma hapa, lakini unafahamu kwamba kwa HARMORAPA hii ni kama unampiga teke chura. Yeye ndo hiki ambacho anakitafuta. Matusi yakitukana basi kwake nadhani inakuwa ni sehemu ya mafanikio ya kile ambacho amekifanya, kwa sababu mara nyingi unaona kiki zake ambazo anazifanya waga zinakuwa ni kiki fulani ambazo hazina kichwa wala miguu. Unaona, kuna siku nakumbuka aliingia pale Mlimani City akiwa amebeba kwenye machela, haumwi, ni mzima tu, lakini angalia na mambo mengine mengi sana ambayo tumeshuhudia akiyafanya huku mitandaoni. So amefanya hivi makusudi, ni kama kuwachokoza mashabiki wa HARMONIZE na kuwachokoza vile vile mashabiki wa Yanga, kwa sababu hili tukio linawahusu Yanga, na kikubwa ambacho amewalenga Yanga moja kwa moja ni kutumia hili neno utopolo. Utopolo ni neno ambalo mashabiki wa Simba wamekuwa wakilitumia kama kuwatania hivi mashabiki wa Yanga na timu yao. Utopolo ni yani kitu fulani kibaya kibaya ambacho hakieleweki, unanipata? So ndo hivyo ambavyo mashabiki wa Simba wamekuwa wakiita klabu ya Yanga kama ni Utopolo FC. Anyway, ukitaka kujionea hayo nenda kwenye page ya kwake ya HARMORAPA, utaona hiyo reaction ya mashabiki ambao wameweza kukasirishwa kiasi kikubwa sana kwa hiki ambacho amekifanya HARMORAPA. Unafahamu ana trend sasa hivi na kiki yake. Naweza kusema kiki kwa sababu sijawahi kumchukulia HARMORAPA serious kwenye vitu vyake ambavyo vingi anavifanya. Mfano mzuri ni ndoa ambayo amekuwa akisema kwamba amefunga na bidada ambaye anaitwa Khadija. Of course utakuwa umekutana na hiyo mitandaoni na wameshafanya interview. Nimeona interview yao kwenye kituo cha EFM, imeangaliwa sana na watu wengi, of course utakuwa unaelewa kile ambacho kinaendelea. So nasema simchukulii serious kwa sababu hata hii issue ya ndoa sidhani kama itakuwa ni issue ambayo ina userious sana, kwa sababu HARMORAPA ametoa ngoma akiwa na huyo bidada ambaye anasema ni mkewe, wameoana kwa kufunga ndoa kabisa. Na kwenye hiyo ngoma huyo dada anachana na anaimba na HARMORAPA naye anachana. So unaweza kaona kwamba pengine alikuwa ni maandalizi ama ni kutengeneza tu mazingira ya wao kuja na hiyo ngoma yao, na ndio maana nasema kwamba sijawahi kumchukulia HARMORAPA serious katika vitu vyake ambavyo anavifanya. That's why nimesema ni gwiji wa kiki. Anyway, una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.